Jamani, amen. Jamani, amen.
On what he wishes to speak to you about.
Juu ya kile ambacho anataka kuongea na ninyi. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
I believe. With one accord. He said the kingdom of God
Alisema hivi, ufalme wa Mungu ni sawasawa na chembe au mbegu ya haradali.
is like a mustard seed. The kingdom of God is like a hidden treasure.
Ufalme wa Mungu ni sawasawa na lulu iliyofichwa.
You have got the Holy Spirit inside of you.
Tayari ndani yako, uwe na uhakika una Roho Mtakatifu ndani yako.
The kingdom of God is bigger than one denomination.
Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu ni mkubwa kuliko dhehebu moja.
These traits mark you.
Hizi sifa ndo zinazokufanya wewe uwe wewe.
If you can become aware
Kama unaweza ukatambua kwamba mkuu ni yeye aishiye ndani yangu, unaweza ukatembea mazingira yoyote.
that greater is he that liveth in me, you can walk into any environment. Our entire belief system
Kwamba haimaanishi kwamba tunaweka sasa imani zetu zote na kuta zetu kupitia mstari mmoja tu, ndio hapo tunaweka dini yetu na dhehebu yetu.
around one verse. God never intended you
Mungu hakuwa na wazo moyoni
to develop your theology.
kutengeneza ninyi mtengeneze theolojia zenu.
Father God is inviting you into relationship
Baba Mungu yuko anakuita katika uhusiano na wewe. Alijibu lile swali, uwe na huo uhusiano kwamba hiki kinachonichanganya Baba, nataka kumtafute wewe.
with Him. Praise you, Jesus.
Haleluya, kwako Yesu.
Thank you, Holy Ghost.
Holy Spirit.
We just bless these people, Lord.
Tunawabariki watu wako Roho Mtakatifu.
Thank you, God.
Asante Mungu.
I'm telling you, delayed obedience
Ninakwambia kuchelewa kutii.
is disobedience.
Kuchelewa kutii ni kutotii.